Vituko vya Mtaa wa Saba.
Naam, karibu katika mtaa wa saba. Mko tayari? Tuko tayari. Mko tayari ni wapashe? Tuko tayari. Haya basi, tuliza tuliza hivyo. Naam, nakupeleka hadi wapi? Baba Dogo. Yaani si ati ni bezi ya madogo, lakini panaitwa Baba Dogo. Da, mama apata kichapo kwa kuzoea kula mtura kila wakati ovyo ovyo. Semekana kama jamaa mwenyewe ambaye hufanya kazi ya kibarua kibarua hapa na pale, alikuwa ametoka job kama kawaida. Unajua ni kuhasoli kuhasoli. Da, alipofika pale akaona da, kwa manake amechoka sana, wacha aonje mtura pale mmoja tatu, manake yani yeye mazoea yake si mtu kuonja onja vitu barabarani, manake nyumbani kuna bonge la shida. Da, alipofika pale baada ya kuagiza kati ya tano hivi, akamuuliza yule muuzaji, da, na natumai hizi mtura ziko fresh kabisa, manake mimi sijazoea kula vitu. Dama akamwambia, da, hata usijali, hizi ni fresh, hata muulize mke wako, yeye huwa anapitia hapa karibu kila siku, lazima akule mtura. Da, jamaa alinyamaza, lakini kwa roho alikuwa yani na hasira. Da, jamaa alipofika nyumbani, hapo ndio mambo ilianza, manake alimuuliza mke wake, wewe umekuwa na mazoea nikitoka kazini, maana hakuna mambo, umepika mboga peke yake, kwa nini wewe huwa unakula mtura kila siku? Da, mke jaribu kubishana pale, alipewa bonge la kofi. Wewe unakula huko chini unajitibu, lakini familia kwa mzima wanakula tu sukuma hapa cabbage. Da, jamaa alizidi. Ilibidi mama ni kupiga nduru, manake kofi zilizidi. Da, mama kuwa na adabu, nunua chakula kula kwa nyumba na familia.
Mtaa wa Saba kwa vimbwanga na vituko.